Lakini batu wa kwanza chi obuntu ne shimi chuba on. Mungu mwenyewe akushughulikie.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Hapana bisenga oh.
Saidia hapo
Hapana bisenga oh.
Mwitango kama mwe wala na.
Amo.
Ole aolo.
No.
Omo
Walete.
Tatolea dogo kombe na mjeki. Omoto ale ole. Na ikele ole o. Omona. Yani batu wanaumia ovyo.
Haya, kama popo. Unaumia kama popo.
We dogo we. Dogo no nongena o etela.
Piga kofi.
Remi.
Malaki walienda kunyumba. Alienda.
Enokode. Tata bora benu. Lo. Mioyo.
Watoto bimba. Chombo.
Ni makolo.
Nganja ingero.
Ni onchwe.
Acha pikipiki kwa dada.
Amen. Wewe nikwambia uigeuze hivi ausikii wewe.
Wewe shoga ni.
Nisamee brother.
Hatuna speaker jamani.
Kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jambo la aibu sana na la kusikitisha sana kilicha ade. Si watangazia maafa, lakini naweza kutangaza maafa na ikatokea, kwa sababu kila sehemu unapoenda watu wanaponifanyia ujinga huwa natangaza, na siku mbili wanasika. Uliza watu wa zoni ya 14 wanashuhudia, zoni ya 10 wanashuhudia. Nikitamka neno, Mungu wa mbinguni anatenda,
Ngengena ile.
kwa sababu si kwamba mnatukomoa. Na hii ni ole sana kwa kabila letu la Babembe betu. Ibakiola mtu Babembe. Na bazee betu mwana basi vitu kawaida. Kumbe ile miyomo na makela makaburi lo. Na mo obale bamba kabecho. Omutumia eno ebachele jwando kochoba. Wamara jirani, ono to betu tunakomoyi. June badi chi ono be mtu no anana mboka. Eske tukana. Omukomo wa jirani nobe. Ombone sha onda. Etu mutu kabela menge menge cha mulumanga sana betu babembe. Balonde omuti ano. Nusanga mtu amo ustaarabu ni vile fasi. Umusanga mtu amo uchi one heshima. Eno inaki nganga. Enganga tuone kwa maiti tukipata tupambe byangeni ili kwamba echo chione heshima. Ba omi tukale wa muhima na sa obwatu jikuta maiti ya mtu mzima omutu ite ya mwana walenge. Eno ne miyomo. Mie moto yaka tuto emoko pa lu mbembe mbela imosena lu. Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma.
Tole eba ombaka just eba ombaka tole mieko emo kya ai. Kya ai alo musuku chuane mumini mesh. Bana ba manga baso bale bale no bale bale baumini. No juti ao benos. Tole tumtumi. Bingulo cha pole. Bato mutamani batu kya emungela bato ngatu mutwa kubu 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 batu ni babandi ba. I ele ne shime mulusani chochi amtu. O di o iye kwanzi chola maon. Lakini batu wa kwanzi chi obu mtu ne shime kiba on. Mungu mwenyewe akushughulikie. Usipotamani kuokoka, iwe hiyo sehemu yako. Na Mungu tende.
Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu njia nzuri endayo mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe,
Inafaa katika safari, oh, siku moja atatuchukua, tutakaa milele. Baba usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Umokozi, Umokozi mzuri kabisa. Baba usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Bwana, Bwana nitakuona mbinguni. Kwa furaha, kwa furaha tunakusanyika kusikia maneno ya Mungu, ona mbinguni na mbinguni karibu ya Yesu, tutamshangilia yawe usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Umokozi, Umokozi mzuri kabisa. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Bwana, Bwana nitakuona mbinguni.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye mamlaka, unayejua siku ya leo na kuitambua kabla misingi ya dunia haijawekwa ya kwamba tutakuwa mahali hapa. Kabisa Bwana, mikononi mwako
Tazama nyumba ya mtu wako mdogo uliyemtengeneza kwa mikono yako Bwana, tumekwenda kutia katika vitanga vya mikono yako, maana wewe ndiye unayefahamu kuishi na kufa kwa mwanadamu.
unajua kila ambacho na njia ambayo aliyenenda, maana siwezi kuhukumu wala kutamka neno lolote, maana hukumu ni ya kwako. Baba, ikiwa alikufa katika njia unayoifahamu,
Na leo hii Bwana, nyumba hii iketi hapa kwa ulinzi wako, aliye mwamba na mwokozi wa maisha yangu.
ile nyumba hii ikiwa si kwa mapenzi yako Bwana, siwezi kutamka neno lingine, maana tangaza ushindi na amani kutoka kwako, kwa Yesu Mungu wetu.
Amina. Amen.
Karibu ndugu zangu kwa ajili ya kuingiza mwili ndani.
Panga kwa site.
Saidia udongo kidogo. Karibu msomaji usome ile Mwanzo 3:19.
Nasoma Mwanzo Mtakatifu, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Amen.
Amen. Klasi Jane Isa, mavumbini ulitoka na mavumbini utarudi. Karibu viongozi kwa ajili ya kuweka udongo.
Ashande.
Wachungaji wote waliokuwa mahali hapa wasogee kwa ajili ya kuweka udongo.
Taulenge besho mango bawa.
Wachungaji wote mnakaribishwa kuweka udongo. Karibu familia kwa ajili ya kuweka udongo. Familia.
Sadi TV, in God we trust.